Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mungu hajakukatia tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Mwaka 2014 nilikwenda Marekani kule California. Na pale California nina rafiki yangu ambaye nilikuwa nimekaa kwake. Kanisani kwake kulikuwa na mzee wa kanisa ambaye mara kwa mara toka miaka ya nyuma 2007 mara kwa mara nikienda kwenye huo mji amekuwa akiniendesha kunizungusha kwenye mizunguko mbalimbali pale California katika mambo ambayo nilikuwa nataka kuzunguka nayo. Kwa sababu alikuwa amestaafu, kwa hiyo alikuwa muda mwingi tu yuko nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ananitania anasema mimi ni taxi driver wako. Lakini alikuwa ni mzee wa kanisa mahali ambako rafiki yangu anaabudu. Kwa hiyo toka 2007 nilikuwa nikienda, ananizungusha, ananiendesha. 2014 nilivyoenda, yule mwenyeji wangu akaniambia, bwana Mr. George anaumwa. Mr. George anaumwa sana, yule aliyekuwa anakuendesha, na yuko katika dakika za mwisho za kufa. Tumeomba, madaktari wamejaribu kumtibu hospitalini, wamefikia hatua ya kuona kwamba ugonjwa wake sio wa kupona tena. Kwa hiyo hapa ninapozungumza wamemtoa hospitali na lile likitanda, wamefunga hiyo mitambo nyumbani kwake, amelala kwenye kitanda lakini nyumbani kwake akiwa anatumia mipira na kwa ajili ya kupumua na kula, kujisaidia, hawezi kutoka kitandani pale. Na wamefunga funga kila kitu pale, gesi nini, kila kitu kiko pale. Sio wa kupona, ni wa kuondoka. Sasa maadamu uko hapa, najua ukiondoka awamu nyingine ukija huwezi kumkuta. Kwa hiyo akaniomba tuongozane twende kwa Mr. George nyumbani kwake, nikamfanyie maombi ya mwisho kabla hajakata roho, ili hata akikata roho basi awe amekata roho katika mazingira ambayo ameombewa. Kwa hiyo tukaenda nimuombee ili Mungu amtoe kwenye yale mateso. Wazungu wanatamani ukiwa kwenye maumivu tofauti na sisi, wao maombi yao sio kwamba upone. Wakishajua uponi, ahangaiki eti kuomba Mungu mfungue sijui nini, yani wanaomba Mungu aiharakishe safari yako. Yani wao wanaamini unavyoendelea kuumwa unateseka. Kwa hiyo badala ya kuendelea kuteseka, wanaamini kwamba ni bora wakuombee Mungu afanye awezalo akuchukue ili utoke pale kitandani usiendelee kuteseka na magonjwa, bora uende kwa Baba. Kwa hiyo ndicho alichokuwa ananiambia niombe, kwamba Mungu afupishe safari yake ya mateso haya, amuondoe aende mbinguni akapumzike, kwa sababu madaktari wameshasema atapona. Na wako watu wanaamini sana kile ambacho madaktari wamesema kuliko kile ambacho Mungu anasema. Kwa nilivyoenda pale, mimi moyo wangu ukasita kumuombea afe haraka. Mimi nikaamini kwamba mbona Yesu anaweza. Biblia inasema Yesu alimponya Lazaro. Na Lazaro alikuwa ashakufa. Sasa kati ya Lazaro na huyu ambaye angalau bado anatumia mipira, bado yuko hai, anasikia, ukimzungumza haongei lakini anakusikia na ana uwezo wa kujua yule ni fulani, lakini hawezi kuongea. Mimi nilipoanza kuomba nikamwambia Mungu, najua unaweza kuponya. Ukitaka kumponya huyu mtu unamponya sekunde yoyote. Kwa hiyo maombi yangu yalibadilika. Hayakuwa maombi ya Bwana amchukue, Bwana mtoe kwenye mateso hayo, muondoe mateso yangu. Mimi nitaka atoke, sio aingie kaburini. Bwana rudisha uhai. Huyu mbona bado ana nguvu? Kwa hiyo nilimuombea. Lakini yule mzungu rafiki yangu hakunielewa na hakupendezwa na yale maombi.
Kwa sababu aliona ni kama maombi ya kuendelea kumfanya yule bwana ateseke kwenye maumivu badala ya Mungu kumchukua haraka haraka. Madaktari walimkatia tamaa, huyu hatapona. Ndugu zake, kanisa, wote wanatarajia atakufa lini. Mungu hajakukatia tamaa. Juzi wakati nilipokuwa najiandaa na ujumbe huu, ilikuwa ni usiku na kule ilikuwa ni mchana. Kwa nilichukua simu yangu nikampigia, nilipiga kabisa simu, sio kutuma email. Nataka niongee moja kwa moja live. Kaongea na Mr. Mark. Kaambia nataka kujua habari za Mr. George. Kwa sababu toka nilipomwacha 2014 nilifuatilia hapo katikati, lakini nataka kujua leo hii yukoje, naomba kujua hali yake. Akaniambia, bwana, with a big surprise, huwezi kuamini, Mr. George is alive. George yuko hai. Yule ambaye ilikuwa inasemekana dakika yoyote atakufa. Hospitali wamempa mpaka likitanda la hospitali, alalii godoro la nyumbani kwake. Analalia kitanda cha hospitali kimefungwa kwenye chumba maalumu akitumia mipira, wakiamini kwamba huyu dakika yoyote anaondoka, kwa sababu vipimo vinaonyesha hatapona, hakuna dawa za kutibu ugonjwa wake, hakuna namna atapona, bora mkamsikilizie nyumbani atakavyoondoka. Madaktari wamekata tamaa, ndugu zake walikata tamaa wakijua huyu anakufa. Lakini leo hii ni miaka 5 toka 2014 mpaka leo 2019, George yupo hai. Mpaka siku 3 zilizopita nikizungumza kwa simu na mwenyeji ananiambia yuko hai. Yaani huwezi kuamini, tuliyekuwa tunadhania anakufa kesho, leo hii George anatembea mwenyewe kwa miguu, hayuko pale kwenye lile likitanda. Mungu hajakukatia tamaa. Wanadamu wamekukatia tamaa. Kuna watu wanaamini huwezi kutoka kwenye huo umaskini. Kuna watu washakulebo kwamba wewe maskini. Kuna watu washakulebo kwamba wewe kuolewa hutaolewa. Kuna watu wameshaamini kwamba wewe kuzaa, huyu hazaagi huyu. Huu ukoo hauzaagi huu. Kuna watu wameshaamini kwamba kuna ukoo ambao wenyewe unazaaga walemavu. Yaani kwenye huu ukoo lazima tu atoke mlemavu. Wakiona umepata mimba, wanachotarajia atatoka ni mlemavu wa mkono au wa mguu au wa kichwa au wa nini. Watu wamekukatia tamaa. Inawezekana hata kazini wamekukatia tamaa. Inawezekana hata familia yako wenyewe wamekukatia tamaa. Inawezekana hata wewe mwenyewe ndio umejikatia tamaa, hata sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe umeshajiona kwamba mimi tena hapa basi. Lakini leo nimekuja na habari njema. Na habari njema hizi ni kwamba hata kama watu wamekukatia tamaa, Yesu, Bwana Yesu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, bado hajakukatia tamaa. Yohana sura ya 5 mstari kuanzia ule mstari wa kwanza. Waraka wa Yohana sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 5. Hapa kuna mtu ambaye kila mtu alikuwa amemkatia tamaa. Ndugu zake walikuwa wamemkatia tamaa. Majirani walikuwa wamemkatia tamaa. Hakuna hata aliyekuwa anakwenda kumtembelea. Maandiko yanasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akaitibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi Muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Sikiliza jibu la mtu aliyekata tamaa. Jibu la mtu ambaye hajakata tamaa ilikuwa ni moja tu: kweli Yesu, nataka kuwa mzima. Nimesikia habari zako na leo hii umekuja hapa, naamini na kuwa mzima. Lakini alishajikatia tamaa. Aliangalia historia. Kuna watu wanaangalia historia zao, na historia yako ni ya kukatisha tamaa. Usipende kuangalia historia. Historia yako ni mpya kila siku. Yesu anaifanya kuwa historia yako mpya kila siku. Biblia inasema fadhili za Bwana ni mpya kila asubuhi. Kama historia yako ilikuwa mbaya, ukoo wenu hakunaga anayezaa watoto wa kiume, ukoo wenu hakunaga anayeolewa, wote wanapata mimba tu, ukoo wenu hakunaga anayeoa, ukoo wenu hakunaga anayepata hiki na hiki, ukoo wenu hakunaga anayejenga nyumba, ukoo mzima mmepanga, ukoo wenu hakuna aliyefanikiwa. Hiyo ni historia ambayo Yesu anasema sitaki kujua historia yako. Mimi nataka kuanza na wewe hapa hapa ulipo leo. Unataka kuwa mzima? Huyo ndugu bado amevutwa na historia. Anasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Yesu hajakuuliza unaye mtu wa kukutia birikani. Hilo sio swali la Yesu. Unajibu swali ambalo hujaulizwa. Yesu anauliza unataka kuwa mzima? Lakini kwa sababu moyo wa huyu mgonjwa umekata tamaa, hauoni huo uzima. Anasema huo uzima unaosema kwangu uko mbali sana kutokana na historia yangu. Niko hapa kwa miaka 38. Ndugu zangu walinizungusha mahospitalini ikashindikana, wakanizungusha kwa waganga wa kienyeji Bagamoyo, kule Sumbawanga, kule Lindi, kule wapi, ikashindikana. Mwisho wamekuja wamenibwaga hapa. Wakasema bwana, huyu ni mzigo, tumwache ajifie huko. Siku akifa tutasikia sikia tu fununu, tutaenda kumchukua tumzike. Amekata tamaa. Akamwambia sina mtu wa kunitia birikani yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine anashuka mbele yangu. Yaani hakuna matumaini, kwa sababu hata hawa nilionao, achana na ndugu zangu ambao wamenitelekeza, hata hawa nilionao baadaye hata wanipe kipaumbele, bwana jamani, basi angalau zamu hii iwe zamu yangu. Niko hapa siku nyingi, wewe umekuja wiki iliyopita, mwenzako na miaka 38 hapa, niachie basi mimi niwahi nijitumbukize. Hawa ndugu zangu walioko hapa, majirani zangu, hawanipi ushirikiano. Kila nikitaka kusogea wananiwahi. Historia yako inakatisha tamaa. Safari yako ya maisha inakatisha tamaa. Lakini leo nina habari njema ya kwamba Mungu bado hajakukatia tamaa. Mungu bado ana kazi na wewe. Nataka umgeukie jirani yako, umwambie maneno haya. Mwambie jirani, mwambie jirani, usinikatie tamaa, kwa sababu Mungu bado hajamaliza kazi na mimi. Kuna mahali ananipeleka.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.